Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, ah. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba.
Wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako.
Hapo hapo mtasimama hivyo mpaka atakapowaruhusu kukaa. Kaja mtu wa Dodoma naye na design yake na fashion yake. Nataka sasa niletee yule bibi harusi kule. Wale watapitia mlango ule wazunguke kule, wasije wasipita hapa. Watazunguka hivi. Waje kwa huu mlango. Nyie mtasimama hivyo hivyo, leo mtanisaidia kuhubiri. Hapo hapo simama. Usimame hapo hapo. Peni maiki huo mzazi anayemruhusu Neema aolewe na Moses ni yuko wapi? Taka maiki atupe aturuhusu. Siwezi kumruhusu aje hapa wakati hajaturuhusu huyu mzazi.
Namruhusu mwanangu Neema pamoja na mke wangu Moses Ubini simfahamu. Karibuni sana.
Hebu tushangilie makofi mazuri. Kwa nini nimeuliza kupata idhini pande zote mbili? Wenda wamegombana hao watu sitajuaje. Fundi mtambo huwa ananiangalia mimi. Ukileta mchezo nitakufukuza kwenye mitambo. Sasa hebu cheki, funua hiyo vitu, kofia kwenye kule kofia, sijui kofia, sijui nini hiyo. Alafu funua, alafu mcheki ni yeye au si yeye. Na kama si yeye tumvue shela mara moja. Alafu mcheki vizuri, cheki usoni vizuri. Pelekea maiki pale. Ni yeye au si yeye?
Ni yeye.
Ya mdogo wake huyu, sio mdogo wake huyu.
Original ni yeye kabisa.
Basi akae mkono wako kushoto uniletee hapa. Au upande wako kushoto afu uniletee hapa. Usimshike mkono, sijakuruhusu. Sio mke wako bado. Haya, niletee.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu nifanane na wewe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Nifanane na wewe Yesu, niwe jinsi upendavyo.
Basi hebu nimruhusu baba yetu. Msikae, bado baba hajaomba. Aombe ili tuanze na Mungu.
Mioyo yetu inakuinamia kwa kuwa wewe ni Mungu utishaye kama nini. Mungu wewe uliye mwanzilishi wa jambo hili kwa neno lako, nasi tuko mahali hapa kwa neno lako na kwa utukufu huu mkuu. Na sasa Mungu tunakusihi katika jina la Yesu uwe pamoja nasi Mungu kwa yote yanayoendelea kuanzia sasa, na jeshi la malaika zako takatifu lihusike kwa ajili ya utukufu wako. Mungu tunakubariki, Mungu tunakushukuru. Tumie tena mtumishi wako kwa mambo yanayoendelea. Ninakubariki, tunasema hakuna Mungu kama wewe. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Baba, naomba ya machache katika jina la Yesu Kristo, amen.
Na kwa hili swala tukaona ni vyema sisi tufike na tumuone baba na mama waliomlea. Msikilizeni mchungaji wenu ili awape vitu vya muhimu sana vya kusaidia kwenye maisha yako. Marko 10 mstari wa 7. Aje mtu msomaji mzuri hapa, kijana, aje nisomee Marko 10 mstari wa 7. 10 mstari wa 7, Marko
Sura ya 10 mstari wa 7.
7.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe,
Endelea chini.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Amen. Maana yake nini mwili mmoja? Mpaka Mungu anasema kwamba mtu atamwacha baba na mama, wataambatana na mke wake, watakuwa mwili mmoja. Kivipi? Ni namna gani? Wakati natafiti na kufanya tathmini yangu, nikagundua maana ya mwili mmoja ni maana yake nini. Salamu, nisikilize vizuri. Haleluya, haleluya. Maana yake nini mwili mmoja?
Bwana akawa anifundisha akasema watu wengine wanaoa mwanamke hawaoi msaidizi. Akasema wengine wanaoa mwanamke sio msaidizi. Sasa ukioa mwanamke sio mwili mmoja, ukioa msaidizi ndio mwili mmoja. Nimewachanganya kidogo hapa, nisikize vizuri, tega sikio. Nikawa nauliza maana ya mwili mmoja ni nini? Nini maana yake? Sababu hawa hawatakuwa wawili, itakuwa ni mmoja. Lakini kweli baadaye nikapata tafsiri yake kwamba kuna wengine wameoa wanawake hawajaoa wasaidizi, na kuna wanawake wameolewa na mwanaume hawajaolewa na mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nimechanganya kidogo hapa, utanielewa tu. Mwambie rafiki yako, jamaa, utamuelewa tu, kaa vizuri. Maana Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu akasema, ninaumba mtu kwa mfano wangu. Sawa? Na alipotengeneza lile dongo limekaa kama sanamu, halipumui, ina macho halioni, ina miguu haitembei, ina masikio halisikii. Mungu anasema alipulizia pumzi kwenye pua yake, akawa kiumbe hai. Na huyu mtu alimtesti kumletea wanyama kwamba tamka majina, ikaonekana yule mzee Adamu akatoa majina kwa wanyama wote, lakini bado Mungu akaona hawa wanyama hawafanani naye, akasema sasa lazima nimtengeneze anayefanana naye wakatawale wanyama. Upo hapo? Ndio akampiga pawa Adamu, akalala usingizi mzito. Hainiambii kwamba kwa Hawa alipulizia pumzi, hainiambii hivyo, ila inazungumza Adamu ndiye alipulizia pumzi. Sasa Hawa pumzi alipata wapi? Nisikize vizuri. Bwana asifiwe. Hawa pumzi alipata ndani ya Adamu, sababu ule ubavu wake ulikuwa na uhai ndani au uungu ndani yake. Hasa alipomtengeneza Eva tayari akafanyika kila kitu na uhai. Ndio maana leo mwanaume kumwambia chukua jiwe, shika mkono kushoto, tupa mbali, hafiki mbali. Kwa nini? Ana upungufu. Mkono kushoto wa mwanaume kuna upungufu, hawezi kutupa jiwe mbali, ila wa kulia aweza kutupa mbali. Kwa nini? Kuna upungufu. Hasa ule upungufu, mwenye kukava nafasi hiyo sio mwanamke isipokuwa msaidizi. Nisikilize vizuri, sio mwanamke isipokuwa msaidizi. Na mtu wa kwanza kuzaa alikuwa Adamu, sio Eva. Hawanielewi. Utanielewa baadaye. Ukishakula pilau ndipo utanielewa vizuri. Nasema mtu wa kwanza kuzaa alikuwa Adamu, sio Eva. Alizaliwa, alimzaa Eva kwa njia nini? Ya operation. Kwa hiyo Eva alijifunza kwa Adamu kuzaa. Mchezo nini? Sasa anaposema mwili mmoja, maana yake mwanaume upungufu ule lazima apatikane msaidizi wa kukava nafasi, sio mwanamke. Nisikilize vizuri. Kwa nini mwanamke ni hivi? Mtu mwingine anaweza kumpenda mwanamke kwa sababu anajua kuimba. Akiimba kwa sauti kwa nyororo, basi akampenda mwanamke ataka kumuoa kwa sababu ya sauti. Mtu mwingine akawa anampenda mwanamke tembea yake tu ile ya madoido, basi akapenda hiyo akaoa. Maana ameoa mwanamke, sio msaidizi. Mtu mwingine akampenda mwanamke sababu ameweka nywele mpaka wapi hapa, akitembea nywele zinafanya nini? Anasikia au jamaa binti nikimuoa itakuwa safi. Huyu mtu ameoa mwanamke, hajaoa msaidizi. Isipokuwa katika ulimwengu wa roho, anapoingia kwenye maombi sasa, Mungu ndipo anamletea binti ambaye Lakini mwanamke mpaka mtaa wa tatu watajua. Simpo hapa. Sasa unakuta binti na yeye anaolewa na mwanaume, sio mtu mfano wa Mungu. Yaani akishaambiwa tu anauliza hivi, mbona ana koti nyumbani kwake? Anafanya kazi gani? Ana nini nyumbani kwake? Nimpende. Huyu anapenda mtu, manake amependa vitu, hajapenda mtu. Mtu mfano wa Mungu manake yeye hataangalia vitu, ataangalia Mungu anasema nini juu ya mwanaume, mfano wake au la. Sasa wengi wameolewa na wanaume, hajaolewa na mtu mfano wa Mungu. Ndio shida ambazo zipo leo, ndoa nyingi zinasumbua sababu watu hawa, huyu akaolewa na mwanamke, kaoa mwanamke, huyu kaolewa na mwanaume, sio msaidizi wala sio mtu mfano wa Mungu. Watu wamenichukia. Ukinichukia wewe chukia, kesho ndoka zangu naondoka na Dodoma. Haina shida, haleluya. Lakini nakupenda kafa videvu. Sema amina, sema amina. Haleluya. Sijajua Moses huyo ni mwanamke au ni msaidizi? Mimi sielewi. Wewe utajua mwenyewe. Huyo ni msaidizi au ni mwanamke? Utajaza mwenyewe Moses. Na kanema kenyewe utasema mwenyewe huyo ni mwanaume au ni mfano wa Mungu. Masema nakutengenezea mfano wako, sio mfano wa Mungu, mfano wako mwanaume. Huyo ni mfano wako au ni mwanamke? Haleluya. Mwanamke ni msumbufu, msaidizi hana usumbufu. Msaidizi mnyenyekevu, msaidizi ni mtii, msaidizi anasikiliza, msaidizi hana makuu, msaidizi hana kelele, msaidizi hana rongorongo, msaidizi amenyekea ameshuka, msaidizi anampenda Mungu, msaidizi ana safari kwenda mbinguni. Huyo ndio msaidizi Moses. Sijajua hapo huyo ni msaidizi au ni mwanamke. Kama ni mwanamke atakutii, atakusikiliza, atakuelewa. Hata ukisema leo nimeishiwa, atasema baba, tupige magoti tuombe Mungu atusaidie. Hata na rongo. Maana mwanamke akiishiwa tu kelele mpaka mtaa wa sita. Wanajua leo jamaa huko hali ngumu. Si mke msaidizi ana siri. Hata akiishiwa huwezi kujua, mafuta hamna huwezi kujua, chakula hajala huwezi kujua, maana ni msaidizi, anajua anachokifanya. Amen. Haleluya. Ile imesema mwanamume atapenda mwanamke na mwanamke atatii, ila mwanamke anatimiza upendo kutoka kwa mwanaume, ila yeye hajaamriwa kupenda. Kupenda ina maana hii kumhudumia huyu mama. Sasa wewe mcheke, sio wewe anapendeza? Hebu mwangalie usoni, unamwonaje mke wa watu? Katoka kwa usafi. Haleluya. Sasa kumpenda maana yake kumhudumia, kumtunza, kumlea, kumbusu. Amen. Mambo haya. Hatari sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mwanamke ameambiwa kumtii mwanaume, kusikiliza, kufanya, kutenda, kutekeleza. Na bahati nzuri sana, si muda mrefu atakuwa mama mchungaji tayari. Sasa hivi bado sio mama mchungaji. Ukimwita sema mchungaji ukufanya kosa. Ila si muda mrefu atakuwa mama mchungaji. Yule ni mchungaji tayari. Yeye atakuwa mama mchungaji. Amen. Amen. Kuna mama mchungaji mmoja yuko mahali fulani mpaka yuko akichekesha. Nisikiliza hawa wanawake hawa. Baada ya kuoa msaidizi unaoa mwanamke. Yule mchungaji ameoa mwanamke akaoa msaidizi. Jisikilize vimbembe vya huyu mwanamke ambaye ameoa. Yule mama mchungaji, mama mchungaji. Yaani anaongea vitu vya ajabu alafu sikia anavaa zinafika humu. Na yuko madhabahuni. Mbeya. Ziko humu zote.
Nakwambiaje daktari? Hebu niongee misingi minne kwenye ndoa yenu, na kama upo hapo na wewe pia nisikilize. Ndoa yote inajengwa na misingi minne au mambo manne. Natamka tu hayo, some kwenye Biblia. Ndoa ambayo ni ya msaidizi na mtu ambao ni mfano wa Mungu. Jambo la kwanza kwenye ndoa huwa inajengwa na maombi. Maombi kwenye ndoa yenu iwe muhimu sana. Haiwezi kusimama ndoa pasipo maombi. Na ndoa kipindi hiki zina vurugu si kawaida. Adui anapiga ndoa si kawaida. Yaani zimekreki, zimekuwa na matatizo ndoa nyingi. Nataka nizungumze kwamba maombi, kuombea ndoa ni muhimu sana. La kwanza maombi, ili Mungu ailinde ndoa yenu. Msije mkafikiri mkienda Dar es Salaam mtapendwa na watu wote. Kuna watu wengine akiona mnacheka mnagonga tu chuki tayari. Hakuna mtu amekuwa perfect. Kuchukuliana. Yaani kwa mfano wewe ni kabila tofauti na wewe kabila tofauti. Huyu ametoka kwenye serikali ya wazazi wake na wewe kwenye serikali ya wazazi wenu. Manake sasa mnaijenga serikali yenu tofauti na serikali ya wazazi wenu. Sasa serikali yenu ile haiwezi kusimama na kudumu kama ndoa yenu haitakuwa na maombi na kuchukuliana katika udhaifu. Hata Yesu amesema kwamba mwili ni dhaifu, lakini roho i radhi. Sasa kuchukuliana ni kwa muhimu sana, kumchukulia mwenzio jinsi alivyo na kumwombea, sio naanza malumbano. Sasa kama mtakuwa na msingi wa kuchukuliana, maana yake kumbeba mwenzio, kubebeana mizigo. Huo ni msingi wa pili. Wa tatu, kuombana msamaha. Wanaume wengi huwa hawaombi msamaha kwa wake zao. Wanataka wenyewe waombe msamaha, wenyewe hawaombi msamaha. Kosa ni kosa, omba msamaha, mambo yaishe. Ndoa nyingi hazina msamaha. Unashangaa mwanaume ameweka donge mwezi mzima, hatoi hata fedha ya matumizi ndani kwa sababu mke wake amemkwaza. Hiyo ni pepo. Matumizi ni msingi, ni muhimu kwa mwanamke. Hawezi kwenda kuomba mahali pengine, ni kwako. Hata kama amekosea, kusameheana ni muhimu sana. Kwamba mke wangu Neema, naomba unisamehe, nimekosea. Wavaa suruali nisikilize kama mpo hapa. Wavaa suruali mara nyingi wasemaga hivi, akiona mke amekosea, afu mama analalamika, na wewe baba, na wewe yaishe. Si yaishe tu hivi, haya yaishe. Hapo mambo msamaha, umelazimisha msamaha. Umelazimisha. Kwani ukisema nisamehe hutakuwa mwanaume? Kuomba msamaha ni muhimu kwa mke wako, na mwanamke kuomba msamaha ni muhimu. Kwamba nisamehe, nimekosea, kwa sababu ni mwanadamu, kukosea kupo. Ni muhimu sana. Tena bahati mbaya una mchungaji, unakwenda kwenye kazi ya Mungu mwanangu, uvumilivu ni wa muhimu sana. Ili huyu baba huyu, kuishiwa kupo, kuinuka kupo. Bwana na nini, wewe unaelewa. Kuvumiliana ni muhimu ili mambo huduma iende mbele. Ukimsumbua huduma haitakwenda, itakuwa ni shida. Wewe ukaona mtu mwingine anakaanga nyama na utakukaanga nyama kama hela sina je. Unajua yule amechukua wapi ile pesa? We lisika na kile ambacho unacho. Wakati unavumilia, unamchukulia, unamwombea, Mungu anawainua.
Fungua milango. Watu wanawake wengine hata breki wanakuwa hawana. Akianza kupiga kelele hapa mpaka nyumba ya saba nasikia. Huyu mwanaume gani huyu? Mimi nilikuwa nyumbani kwetu, si nini na nini. Nenda. Sasa nisikilize. Hebu nisome hapa kidogo. Ibada ya ndoa ifanyike kwa uzuri na utakatifu, kwa kuwa ndoa ni jambo lililoamuliwa na Mungu. Lakini Mungu mwenyewe alianzisha swala la ndoa. Maana huwa hatupendi kuvuruga vuruga ovyo ovyo. Anasema Biblia inasema mume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hivyo inatakiwa ifanywe kwa heshima na kwa utaratibu mzuri. Neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu. Ndio hapa nilikuwa naongea mawifi, mashemeji na wakwe, kwamba ndoa iheshimiwe. Vurugu vurugu zako weka kwako, sio kwenye ndoa ya hao watu. Usije ukaingiza serikali yako ambayo hatuhitaji. Na malazi yao safi. Sasa malazi sijafafanua, sio mahali pake, mengine tufanye hivi. Hivyo jambo lolote ambalo litakatazwa na mafundisho ya neno la Mungu lisikubaliwe katika ndoa. Pia ndoa ni tendo ambalo linahusika na serikali. Hivyo tunapofungisha ndoa, maana yake vyeti tunachukua serikalini na tunadhaminiwa na serikali pia. Hatufanyi kienyeji. Amen. Hatufanyi kienyeji, ni serikali inatudhamini kufanya hili swala, maana vinashirikiana serikali na kanisa. Sasa naomba wasimame wale watu, bibi harusi na bwana harusi. Tayari amesimama. Moses, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako na kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali zote, na wengine wote utaepukana na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Ndiyo.
Aha, nilikuwa sema hapana. Ungesema hapana, niende sasa hivi angevuliwa shera na wewe ungevuliwa suti. Utanieleza hapo. Neema, wapenda kuwa na mwanamume huyu awe mume wako kwa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza, na wengine wote utaepukana na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Napenda.
Sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivi.
Okay. Sasa ili kujua kwamba ni kweli mnachokizungumza, kuna uthibitisho. Nataka munipe vithibitisho kama kweli unampenda huyu, maana lazima kuna ishara fulani ambayo inabidi muifanye kujulisha kama mnampenda. Hebu nipeni vithibitisho. Nipe. Mama mchungaji uje hapa. Okay, Mungu akubariki. Mama mchungaji uje hapa. Leo nafanya kazi na wewe. Sio na mama mchungaji, niko na wewe leo. Wako kushoto hapo inua juu Mose. Usiweke pete, sio na haraka pressure, tuliza.
Mimi Moses
Ninakupokea wewe Neema kuwa mke wangu wa halali,
ninakupokea wewe Neema uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote
Kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote.
kutoka leo, katika hali zote. Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Mpe sasa nadhiri yako. Ni ipi kati ya taratibu? Sina haraka jamaa, chukua nini mkanda? Taratibu mwanangu. Mwanangu pole pole. Yes.
Walikuacha ukizubaa, walikuacha ukilia,
Basi basi. Basi basi. Maana walokole watacheka mpaka asubuhi. Nyosha mikono yako juu, nyosha pale juu. Sema mimi Neema
Mimi Neema
ninakupokea wewe Moses, tena ni mchungaji, uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda, nitakutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
ninakupokea wewe Moses, tena ni mchungaji, uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote nitakupenda, nitakutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hii nakupa nadhiri yangu.
Mpe, iko wapi? Hatuioni sisi.
Walikusema, walikucheka, lakini kesho mambo yatakuwa shwari, mambo yatakuwa shwari na wewe.
Neema, wakati unamvika pete Moses, moyoni ulijisikiaje? Mwemwele mwemwele. Hebu wageukieni watu sasa kule. Wageukieni watu kule. Nyosheni mikono namna hii za pete ili iwe ni ushahidi. Nyosha mikono juu. Wewe mama yuko wapi wewe? Ah, bahati yako. Pigeni magoti hapo. Weka mikono pastor kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu mwema, Mfalme uishie milele, Mungu wa nguvu na mamlaka, wewe ni Bwana, hakuna Bwana mwingine.
Baba yetu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wala hakuna mwingine, katika jina la Yesu. Bariki kwa kuwa wewe ni Bwana.
Mtakatifu, angalia watoto wako.
Baba yetu, katika jina la Yesu, angalia
Jambo hili na tendo hili Mungu ni utukufu kwako.
Mungu, jambo hili lifanyike,
Wasaidie Mungu, nao wapiganie na kuwalinda Baba, wakaweze kupata watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu Kristo.
uwatetee katika maisha yao, jina la Yesu. Uzao mwema
Uishie mahali pa juu palipoinuka.
jina la Yesu. Wape watoto,
Mungu wape pia watoto wa kiroho, kwa sababu ni wito ambao Mungu umeweka ndani yao.
wape watoto Mungu
Kwa jina lako mtakatifu mwema, wabariki pia maskota hawa, Mungu wa uzima, ambao wanasimama Mungu kuwasaidia na kuwashauri.
wapa kichungaji Mungu na kusihi maarifa na busara.
Mungu wa utukufu usiyebadilika, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mkombozi.
Wewe ni Bwana, wewe tunakutegemea
Mungu, wasiwe kama walivyokuwa, wawe tofauti kwa jina la Yesu.
wewe Mungu
Baba, wakaweze kuwa baraka hata wanapokwenda kule, wakawe baraka maeneo yale yote, wakawe baraka Mungu ndani ya kanisa.
watu maisha yao
Baba, ukawainue kwa viwango vya juu katika jina lako Yesu. Uishie mahali pa juu, uwazingire na nguvu yako, uwalinde na kuwatunza. Bwana, uwapiganie. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Asante kwa mkono wako katika jina lako Yesu. Ninaamini kabisa wewe ni Bwana, wewe ni mkombozi, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada, wewe ni ngome. E Mungu, hutawaacha, utakuwa upande wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Simameni hapo, geukeni huku. Amen. Geukeni huku.
Ulichokiunganisha Mungu, mwanadamu hana mamlaka juu ya ndoa hii. Kwa jina lako Yesu mtakatifu uishie milele, Mungu wa nguvu, wewe ni Bwana, unawajua na kuwafahamu na kuelewa vizuri. Baba, utukufu wako uwe juu yao kwa jina la Yesu. Natamka sasa kwa mamlaka niliyopewa, Neema na Moses kuanzia sasa na muda huu ni mume na mke kwa jina la Yesu. Sasa nimetamka kwa mamlaka ya serikali na kwa mamlaka ya Mungu, ni mke na naomba Moses kwa kudhihirisha, hebu pipi hii ilambe wewe kwanza, alafu baada hapo mpe Neema mdomoni mwake. Weka mdomoni, ilambe. Ilambe, ingize mdomoni mwako. Yes. Alafu mpatie Moses. Mpatie Moses hiyo. Amen. Mshike mabegani. Wewe mshike mabegani. Amen. Huyo aliambiwa kupenda. Ndio maana ameanza yeye pipi, afa akampa hii. Na maana kwamba hata kitembea tembea akipata pipi asisahau kumpelekea Neema. Naye mama Neema akitembea mtaani akipata pipi, weka mfukoni, mpelekee husband. Pipi msitoe mdomoni mwenu. Kikaa pale endelea kumung'unyua hivyo hivyo. Haya, naomba muziki waende taratibu pale. Huko
Yes.
Walikuacha ukizubaa, walikuacha ukilia,
Unaweza
walikusema, walikucheka, lakini kesho mambo yatakuwa shwari.
Okay.
Asiwatenganishe hawa, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Awaye yote asiwatenganishe hawa, wamekuwa mwili mmoja, Mungu Baba kawaunganisha. Wamekuwa mwili mmoja, Mungu Baba kawaunganisha. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, awaye yote asiwatenganishe hawa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, awaye yote asiwatenganishe hawa. Leo ni furaha kwa watu hawa, wamefunga mbingu za maisha. Leo ni furaha kwa watu hawa, wamefunga mbingu za maisha.
Upendo uwe ngao yenu, msameheane mnapokosana. Upendo uwe ngao yenu, msameheane mnapokosana. Kama mwenzio akikukosea, mkifarakana majumbani kwenu, upendo uwe ngao yenu, msameheane mnapokosana. Upendo uwe ngao yenu, msameheane mnapokosana.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, awaye yote asiwatenganishe hawa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, awaye yote asiwatenganishe hawa.
Haya, nisikilize. Vyeti vinakamilisha ndoa, kwamba ni ndoa takatifu ambayo imefungwa madhabahuni. Na ukisafiri kwenda nchi zingine ukiwa na mke wako, kama huna cheti hiki kama hiki, ukienda kwenye nyumba za wageni huwezi kupokelewa. Mpaka uwe na cheti cha ndoa ndipo unaweza kupokelewa. Kwa hiyo ina maana nyingi hii cheti inamsaidia, na ole wenu hizo pete mvue. Haitakiwi kuvua, ni agano. Na hii ni uthibitisho kwamba umepita kwenye njia safi. Sawa. Ndio maana mimi huwa sikati katikati, nipe moja wiki moja, no. Nawapa hivi hivi jinsi kilivyo. Sasa nyinyi kama mnataka kuweka kwenye nani mtajua wenyewe. Sasa mimi namkabidhi neema, wewe utajua uweke wapi. Na Mungu akubariki sana. Amen. Haya, utajua uko kuweka. Kama utatupa nje haya, kama utaweka kwenye shela haya, kama utajua wewe, kama utakuja weka kwenye mfuko wa mzee. Sasa hivi ni mume wako huyo eti, sio mchumba tena. Oh. Haya, Mungu awabariki. Haya, wale wasema na wimbo basi nafasi ndio hiyo. Mimi nimeshamaliza kazi yangu sasa, nakabidhi kwa MC. MC kwa Mungu utukufu. Kuna watumishi wa idara mbalimbali wamehusika kwa mambo haya, Mungu awakumbuke. Wabarikiwe mtakatifu ishe milele. Ni katika jina lako Yesu nakushukuru. Amen.
Walizuia kukuona mwenyewe
Nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Nikupendeze, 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 nikupendeze. Familia yangu, marafiki zangu, tuwe sawa nawe. Biashara zangu, kila kitu changu kiwe sawa nawe. Familia yangu, marafiki zangu, tuwe sawa nawe. Biashara zangu, kila kitu changu kiwe sawa nawe. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Nikupendeze, Baba, maishani mwangu. Nikupendeze, Baba, familia yangu. Nikupendeze, Oh, Baba, yeah. Nikupendeze, Baba, mienendo yangu. Oh, yeah.
Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Wewe tupishe nje hapo, eh. Wewe simama huku mngenipisha kidogo mwanga ukaingia hivi.
DJ kidogo. Asante sana maharusi wetu, asante sana. Sasa mmefika mahali penyewe sasa kwa ajili ya kufungua wigo huu ili sasa nyumba yenu ipate kubarikiwa.
Kristo aliye hai, neno lako linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ndoa hii tunaiweka wakfu na malazi yawe safi sasa na hata milele, na wote wanyamaze kimya. Amen.
Amina. Makofi kwa ajili ya mchungaji. Ehe. Sasa Tunashusha taratibu, moja, tunashusha mbili, tatu, twende la nikate lango. Makofi na vigelegele kwao. DJ twende. Tuje. Mchungaji njoo. Mchungaji. Baba mchungaji. Baba mchungaji. Ili watoto wakaitumike, ikatumike salama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema mwanaume na mpende mke wake na mke na mtii mume wake. Tunapokula keki hii tunafunga agano la baba huyu kumpenda mke wake na mama huyu kumtii mume wake, sasa na hata milele, na wote tunyamaze kimya. Amen.
Makofi na vigelegele kwao. Matroni anawaambia sasa tuoshe sasa ili tupate kuibariki keki hii, ipate kuondolewa malazi yaliyomo ndani ya keki hii. Tayari bwana harusi anawasha mshumaa kwa ajili ya kuondoa bakteria waliomo ndani ya keki hii. Anawasha taratibu. Nyonga tu baba, usichoke, kandamiza hapo hapo. Washa. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana. Moja, tunashusha. Mbili, tunashusha. Tatu, tunachinja. Anachinja mwana kondoo aliyenona. Sha. Makofi kwao. Matroni, rekebisha mambo sasa. Asante sana, asante sana. Asante, asante, asante. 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 Na wakabidhi sasa. Anawakabidhi mambo, mavitu zina majambosi. Matroni anawakabidhi. Anawachomekea kidogo. Na hata kanjiti kafiri na katatu na kanne hako hako. Matroni anafanya mambo. Matroni, hebu sasa wape ishara kama wewe ulifundishwa na mwalimu wako. Wape ishara kwa ajili ya upendo ili na sisi tushuhudie ya kwamba hawa watu wanapendana sawa sawa. Hebu wape ishara. Baba sawa. Matroni anawaambia ya kwamba geukianeni. Baba na wewe shika hako. Akapo baba. Tunahesabu sasa moja. Kameramani, mbili. Nikifikisha nne tayari kameda kukela. Tatu. Nne goli. Lango, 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 lango la baba. Asante sana. Makofi na vigelegele. Matroni anawaambia sasa mabesti wao. Na wao wafanye mavitu na majambo. Asante. Kushare neema. Baba unaitwa nani? Mchungaji Moses. Tumeona hatujaona? Yaani hawa sasa wameshika madada wote kutoka wapi? Madada wa Nzengo, mkutane kwenye kibanda cha Mama Suzi Magoli pale. Sasa matroni, hebu fanya mambo sasa ili hawa watu wakapate kutenga kila mmoja ukweni kwake. Tunaanza na pande wa baba, tunaanza na best na best, alafu wapeleke vitu ziko. Makofi na vigelegele kwao.
Nakushukuru kwa kuwa uliona. Asante Yesu kwa kuwa uliona taabu yangu. Nakushukuru.
Mwinga amefika ukweni. Wa baba, tumpokee mwinga wetu, tumpokee mwinga. Makofi na vigelegele. Mama anasema asante.
Wangu asante. Na baba anasema asante, asante mwanangu, asante. Anapewa pole. Pole baba, pole, I love you, nakupenda mwanangu, asante mama. Tuje DJ walete. DJ kidogo sasa niwakaribishe wanakamati ili na wao wapatiwe keki na bwana harusi na bibi harusi. Kamati walete.
Hili ndio bata la Jumamosi.
Asante kamati. Kamati karibu, kamati karibu. DJ walete, kamati ni wengi, walete. Matroni anamkabidhi bwana harusi na bibi harusi kwa ajili ya kukabidhi kamati. Hebu tuje, walete DJ. Mwenyekiti, karibia baba. Mabwana harusi wanasema asante. Mwenyekiti anatabasamu, anafurahia. Twende. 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 Twende, muda umeenda. Twende. DJ wapeleke. Tupeane mikono haraka haraka. Tupeane mikono haraka haraka. Matroni anaandaa kwa ajili ya kuwapelekea wachungaji. Matroni, niandalie kwa ajili ya wachungaji. Matroni, niandalie kwa ajili ya wachungaji. Aliyeandaliwa kwa ajili ya champagne. Aliyeandaliwa kwa ajili ya champagne. Anikamatie champagne. Wachungaji.
Hili ndio bata la Jumamosi.
Aliyeandaliwa kwa ajili ya champagne. Mitambo, leta muziki. Mama Suzi anasema tuende kwenye kibanda chake. Madada, twende. Hapo sawa kidogo. Hiyo kidogo bado. Walete na kamziki yako ka Yesu. Walete maharusi wetu. Tupige kwa ajili ya wazazi hiyo. Matroni anaandaa. Twende.
Asante sana. DJ, asante. DJ, asante. Ni utambulisho kwa ajili ya wazazi. Nitaanza na bwana harusi, tutambue uwepo wake kwa ajili ya wazazi wake.
Mke wangu mpendwa ambaye asimame,
Makofi kwao
ambaye mtambulishe wazazi wangu mara aliposimama.
kwa ajili ya wazazi.
Mama, baba, simameni.
Twende.
Kaka zangu naomba msimame mahali mlipo. Dada zangu mahali mlipo naomba msimame, mfunge mikono. Wadogo zangu wote kiume na wa kike mahali mlipo msimame mfunge mikono. Shangazi zangu mahali mlipo naomba msimame mfunge mikono. Wajomba zangu wote kwa pamoja mahali mlipo msimame mfunge mikono. Tayari. Besti aliye ni besti naomba apunge mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Nami pia napenda kutambulisha wazazi wangu walipo wasimame. Amen. Napenda kutambulisha bibi zangu walipo wasimame. Wapungie hao ni bibi zangu wote. Amen. Anko zangu pia naomba wasimame wapungie mkono. Pia shangazi yangu alipo asimame pia apungie mkono. Sijapata kuwepo. Mama zangu wadogo naomba wasimame, wadogo kwa wakubwa. Mama zangu sio wadogo, wadogo zangu pia simameni. Pia natambulisha kanisa waliokuja kwa ajili yangu kunisindikiza, na wao wasimame. Pia natambulisha mume wangu Moses, naomba asimame apungie mkono. Pia namtambulisha besti yangu naye asimame. Amen. Ni besti wangu. Amen. Bwana wabariki.
Asante sana. Bibi harusi amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza? Mwambie mwenye wivu ajinyonge.
Uhuru wa milele. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Sherehe ilivyoanza tumeiandaa, Mungu ameibariki. Tunamshukuru Mungu, kweli Mungu ni mwema. Nimeiandaa hii sherehe kuanzia mwezi wa 1 mpaka sasa hivi. Yaani nimeteseka sana, lakini nilikuwa najikabidhi mikononi mwa Mungu na muomba Mungu mpaka nimeifanya kisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hili ndio bata la Jumamosi.
Pia napenda kuwashukuru bwana harusi na bibi harusi jinsi walivyoweza kuvumiliana katika uchumba wao. Wamevumiliana kwenye kipindi kigumu cha corona, lakini Mungu amewasimamia, amekuwa katikati yao mpaka wamefanikisha ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia napenda kumshukuru mimi mwenyewe nilivyokabidhiwa, nilivyoletewa hii taarifa niliipokea kwa furaha. Haleluya, nikaipokea kwa furaha, nikaifanyia kazi, lakini nimepita kwenye kipindi kigumu, lakini nilikuwa nayatatua matatizo yote mpaka nimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru mchungaji Christopher Shoka jinsi Alivyoweza kunipokea katika kanisa lake nikafungia ndoa, namshukuru sana na washarika wake. Pia namshukuru mchungaji aliyetoka Dodoma, amejitoa kwa moyo mpaka kufika hapa Nyashishi kuja kufungisha hii ndoa. Mipango ya Mungu, sina cha kumlipa, atalipwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ana na Lucy Madale, karibuni sana, tushirikiane kuwalea watoto wetu. Sina mengi ya kuongea. Mungu yameongelewa mengi kanisani na mchungaji. Jinsi nilivyotaka kuongea na mchungaji kama tulikuwa pamoja, yote ameyasema. Asanteni sana, naishia hapa.
Nasimama hapa mbele yenu ni shangazi yake na Moses, ni baba yake, nikiwa kama vile shangazi yake. Napenda kumpa usia mwanangu Moses akae vizuri na mkamwana wangu. Naomba ashikilie amri mbili, ya kwanza na ya pili ndio itakayojenga mji wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Harusi oye! Shangazi kutoka Shinyanga. Moses. Shida baba. Wakati wowote, muda wowote, sisi tukija shangazi zako hatuna shida. Mama, tunakukaribisha. Tunakukaribisha mwanangu. Jisikie umefika nyumbani. Jisikie mama uko nyumbani. Hawa ndio shangazi zako. Tumetoka Shinyanga. Huyu ni mtoto. Tumepata mtoto wa kike. Tulikuwa na mtoto wa kiume, sasa hivi tuna mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu, upendo. Ninaishia hapo. Haleluya.
Mungu ana upendo na familia hii. Mtoto aliyezaliwa leo anaitwa Neema, na mimi nina Neema. Mungu ana upendo na makusudi. Karibu Neema.
Asante sana Mama Neema. Neema. Mama Neema, Neema uliniacha na siku 8. DJ, niingie sasa upande wa bibi harusi kidogo tu, baba na mama. Nafikiri ya kwamba mengi yamesemwa. Karibu baba, lete DJ.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninao wosia mfupi kwa ajili ya mkwe wangu Moses pamoja na binti yangu Neema. Wosia huu unawakilisha familia nzima. Nimeona ni vyema niuweke kwenye maandishi kwa sababu maneno yanaweza yakapotea, lakini maandishi hayapotei. Kwa hiyo naomba mnipe muda kidogo, tajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuokoa muda. Nakala moja ni kwa wazazi wa Moses na nakala nyingine ni kwa wazazi wa Neema. Alafu nakala halisi ni kwa bibi harusi na bwana harusi. Amen. Hizi ni karatasi mbili, moja ni kwa ajili ya Pastor Moses na ya pili ni kwa ajili ya binti yetu Neema ambaye tulizoea kumuita au tumezoea kumuita binti Sayuni.
Kwa hiyo ina maana mambo makuli makuli tumeweka vizuri. Nafikiri nilivyo nona na msosi kule umenona vile vile. Asante sana.
Asante DJ, tuwasiliane. DJ, tuwasiliane. Yaani mwenyekiti kamati amesema mambo yamenoga, ntende kumenoga, ntende bomba si bomba, tende bomba si bomba. Hey, asante sana DJ, walete wazazi wa Moses. DJ walete na ngoma hiyo.
Leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua
DJ, Mama Neema, tuokoe muda. Tuokoe muda.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina zawadi ya mke mwenzangu kaninyang'anya mume, nitampa baadaye.
Uko sawa? Bibi, kaa hapa bibi. Usibabu. Njoo ukae hapa babu. Lisije la kuwakomoa mabibi zetu. Hebu tulisome kwanza, bango linasemaje hilo? Linasemaje hilo bango? Ndani baraka kutoka kwa nani? Ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu Babu. Mtoto wenu amewatunza. Sema vizuri. Bibi, sema vizuri. Bibi ameshtuka. Sema asante. Asante. Asante Mama Neema. Asante kwa ajili ya kuwatunza wazazi wetu. Tuondoke sasa turudi mahali ambako tulikuwa tumekaa. Ehe. Asante. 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 DJ kidogo. Maharusi wetu wakiwa wanatoa basi wazazi na sisi basi tunasimama kidogo kwa ajili ya heshima na taazima. Tusije tukawa mameneja sana. DJ wote. Shangazi ngapi? 1000, 3000, 5000, 6000, 8000, 10,000, 11,000. Shangazi. Madada mlioalikwa na Mama Suzi, muonane kwenye kibanda pale nyuma. Makaka DJ. DJ kidogo, DJ. Makaka zake na Mama Neema. Walete DJ. DJ kidogo.
Bwana apewe sifa. Mimi hapa nimesimama kama mjomba wake. Sasa zawadi yangu ni nzito, ilikuwa sio rahisi kuja nayo hapa. Sasa mimi naahidi zile bati za kisasa, bati 10, sio hizi bati za kisasa, bati 10, sawa eh? Mwezi wa kwanza tarehe 20 mama uzijie. Mimi nakwambia wewe ndio kazi yako, si ndio unapokea tarehe 20 mwezi wa kwanza. Asante sana. Tumekaa na mke wangu tukapanga hivyo.
Ehe, kingine nauli sasa. Unafikiri huyu atakuja kwa miguu? Mjomba. 10 ya kwanza. Mjomba bado hujawashika mkono. Hii ni nauli. Umesema hii ni nauli. Mami, wajomba, uje. Walete wajomba. Watupe mabati ya msauzi.
Mkono. Tuna 40 babu, twende tukawashika mkono. Tutoe sasa kwenda kuwashikia mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Mama wadogo kwa wakubwa, sisi tumetoa mbuzi moja dume Moze. Siku unaenda da, simamisha gari misijili, piga simu, mbuzi itakuja. Kamba yake hii hapa.
10 ya kwanza, 15, 20. Jumuiya yani wanataka kulia. Tuje basi tuokoe muda kama mpo. DJ. Hey. Wanajumuiya mpo? Wanajumuiya mpo? Wanajumuiya mpo? Wanajumuiya. Simama jumuiya. DJ.
Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika, acha niseme wema wako ni wa ajabu maishani mwangu, wema wako Baba umenizunguka nilipofika wewe Ebeneza, hapa nilipofika, acha niseme ukuu wako, uweza wako Baba wa
DJ. DJ. DJ kidogo. Wanajumuiya samahani kidogo. Samahani kidogo.
Pepo la umbea,
Madada na makaka tuje basi, nimesema. Madada, makaka tuje. Na mabinamu jumuisheni huko. Tuje. Ikijiandaa jumuiya kutoka Buhongwa. Jumuiya kutoka Buhongwa mjiandae. DJ makaka tayari wamefika. Metro sogea. DJ. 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 Kabonyeze baba. Kabonyeze hapo hapo. Kabonyeze hapo hapo. Kabonyeze hapo hapo. DJ. Kabonyeze hapo hapo. 15, 25, pesa 30, 42, 43. Tuje basi haraka haraka. Tuna 43. Tuna 47. Tuje.
Na sarafu nikupe uchune, nitanunua na gari, sema maneno mazuri uone, tena nikizichanga nitakupa na noti uone.
DJ tubadilishie nyimbo. Sasa mama ni mama.
Sijasahau sadaka zako kutoka moyoni, uliponipa wakati mama yangu hauna.
Yei. Waweke nani kama mama?
Hello mama, hii ni kwako mama, si nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana, ai, nakuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ai, ulinifundisha vyema, nakuombea upumzike salama, matatizo ya dunia niliyoyapitia, yale ulonihusia, yako matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia, malezi ya mama,
Mwasibu twende kazi 5,000. 5,000 hiyo. Twende kazi, twende kazi. 40,000. Wakina mama hao.
50,
haina haja bila
60, 70, 80, 90,
nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi, huwezi kukubali
100,000, 110,000. Wageni wa kadi. Wageni wa kadi. Wageni wa kadi. Wamama tuondoke, wageni wa kadi wanakuja. Ehe. Mwenye kuponi. Mwenye kuponi asogee. Wageni wa kadi wanataka kuita. Wageni wa 30. 40. 50. Nyambishi oye! Mwasibu wa pili. Mwasibu wa pili uje. Kuna 60. Kuna 70. Kuna 80. Kuna 90. Mwarabu mmoja. Watangulie baba. 100,000 Nyambishi oye! Watangulie. Mauno, mauno, mauno. Baba, nipe mauno mama.
Na mkitoka hapa mkaoge.
Yani, wape mauno. Mwasibu wa nne. Mwasibu wa tatu. Mwasibu wa tatu. Kula mauno mama. Wape mauno. Wewe tulia. Wape mauno. Mwasibu wa tatu. 110,000. Ehe. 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 Na 35.
Fanya vitengeza tukio. Tage na beki tukio.
35.
Tage na beki tukio.
Mama.
Dogo pisha tengeza tukio.
Mwasibu uje na 30. DJ, utuandalie mziki wa upande wa bibi harusi, mziki wa kiroho. Hawa ni wacha Mungu.
Bata la Jumamosi.
Asante, asante Baba. Asante, asante Baba.
Wanazengo.
Shukuru Mungu mpendwa, umepata mtoto mzuri, shukuru umefaulu mitihani.
DJ,
Ni baba, ni baba, ni baba.
Mama anasalimia 1000. Mama anasalimia kwanza kwa 1000. Baba salimia na wewe. Nikupe na mic. Salimia kama alivyosalimia mama, nitawapa tu mic.
Sio kwamba wewe ni mzuri sana, shukuru, ila ni neema ya Mungu.
Asante baba.
Unaendesha gari lako ni Mungu huyo, ni Mungu.
Asante. DJ kidogo.
Asante sana, asante sana DJ, nimefurahi sana. Una mambo mazuri yanafurahisha katika ndoa hii baba. Sasa nataka nasema hivi, vijana wangu, watoto wangu, Mpilima pamoja na mwanangu, wakati wa kwenda kutengeneza jiko waje nyumbani wapite waniage. Asante sana, na Mungu awabariki, awatangulie, awaondolee mabaya. Amina.
Asante baba, twende sasa.
Asante Baba,